Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Martin Maranja Masese ameamua kumjibu mbunge ambaye alisema kwamba serikali inabidi ijenge hazina ya magereza 50. Kujenga gereza moja ni takriban shilingi bilioni 8. Lakini Martin Maranja Masese amekuja na ujumbe mrefu kwelikweli katika mtandao wa Twitter kuhusu ripoti ya CAG na wizi ambao unaendelea katika masuala mbalimbali ya miundombinu, hasa katika masuala ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Martin Maranja Masese ameandika ujumbe ufuatao na nukuu: wahalifu waliovaa suti na tai na wametajwa na CAG kwamba ni wezi, wanafikiri kujenga magereza ili wao wasio na hatia wakaishia gerezani. Hii inasikitisha sana. Kuna dhana magereza yanajengwa kwa ajili ya wadogo, wakati wale wanaopoteza mabilioni ya umma kama yanayoonyeshwa katika ripoti ya CAG hawafiki huko. Hii inatengeneza hisia ya ukosefu wa haki, yani social injustice, ambapo gereza linaonekana kama chombo cha kukandamiza maskini badala ya kurekebisha jamii. Wakijenga magereza hizo wilaya 50 itagharimu shilingi bilioni 400. Lakini kwa nini hawafikiri kujenga na kupeleka huduma za jamii katika hizo wilaya 50? Hizo wilaya 50 zinahitaji magereza kuliko ambavyo zinahitaji viwanda, shule, barabara, huduma za afya, masoko, maji, vyuo vya ufundi na vyuo vikuu. Kwa nini wanafikiri kutumia mabilioni 400 kujenga magereza wilaya 50 wakati kuna wilaya 50 barabara hazijaunganishwa kwa barabara za lami? Mataifa yaliyoendelea yanajaribu kufunga magereza katika nchi zao kama Uholanzi na nchi za Skandinavia kwa kuwekeza kwenye elimu na ustawi wa jamii. Kujenga gereza kabla ya barabara ni sawa na kununua kufuli la gharama kubwa, wakati ndani ya vyumba vyako hakuna chakula. Au utamlinda nani na nani na nini? Ujinga tu. Barabara ya Tarime kupitia Nyamwanga na Nyamongo kwenda Mugumu Serengeti haina lami na ni kilomita 81 tu. Hii ni barabara inakwenda hifadhi ya taifa Serengeti. Wastani wa kujenga kilomita 1 ya lami ni takriban shilingi milioni 800 hadi bilioni 1.2. Kwa Tanzania kwa shilingi bilioni 400 serikali inaweza kujenga kilomita 400 za lami. Barabara ya Tarime Mugumu ingekamilika na pakabaki fedha za kujenga zahanati nyingi na masoko ya kisasa. Mtajengaje magereza badala ya barabara za lami? Makadirio ya mwaka 2025 2026, idadi ya wenye umri wa kufanya kazi yani miaka 15 ni zaidi nchi Tanzania ni takriban milioni 31.5. Wangapi wangeajiriwa? Tatizo la ukosefu wa ajira ni bomu ambalo haliwezi kuzimwa kwa pingu. Huwezi kumaliza tatizo la ajira kwa kujenga magereza. Magereza sio kero ya wananchi. Gereza halizalishi mali, linatumia kodi za wananchi kulisha wafungwa. Ni uwekezaji ambao hauna faida ya kiuchumi, yani return, no, return on investment kwa taifa. Nchi zenye akili timamu haziongezi magereza kwa sababu ni gharama kuwahudumia wa mahabusu. Watu timamu wanatazama namna ya kupunguza uhalifu. Mwaka 1989 Lucky Dube aliachia wimbo wa Prison kutoka katika albamu inayoitwa Remember Me. Katika wimbo huo kulikuwa na mistari ambayo inaishi mpaka leo: I look all around me but to see nothing, but for they were staring at me. The police said to me, son, they won't build no school anymore. All they will build will be a prison, prison, cause today I'm a prisoner. Wimbo wa Lucky Dube ulibashiri hatari ya mfumo unaojali adhabu kuliko elimu au utawala wa makaburu, yani CCM.
Ulijikita kujenga magereza kuliko shule. Tanzania bilioni 400 zingebadilisha sura ya viwanda vidogo na kutoa mikopo kwa vijana milioni 34, jambo ambalo lingefuta hitaji la magereza hayo mapya yenyewe. Kuna wilaya na halmashauri za pembezoni zinatengeneza msaada wa magari ya zimamoto kutoa halmashauri jirani au mikoa pindi majanga ya moto yanapotokea. Je, kuna wananchi wanalalamika kuhusu ukosefu wa magereza katika wilaya zao? Katika hizo wilaya 50 wananchi kero yao ni kukosa gereza au wanahitaji? Nadra sana kusikia mwananchi katika mkutano wa hadhara akilalamika, "Mheshimiwa, kero yetu hapana wilaya ni kukosa magereza," au malalamiko daima ni dawa katika zahanati, vituo vya afya na hospitali, maji safi na salama, umeme wa uhakika, masoko ya mazao, barabara za uhakika, shule za msingi, sekondari. Ameandika maneno hayo Martin Maranja Masese. Una maoni gani kama na KOTV? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni D wa KOTV. Maoni yamekuwa mengi kidogo katika chapisho la Martin Maranja Masese. Wa kwanza naitwa Abdurahim anasema hawa watu ubongo wao unatakiwa kukamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uzembe. Lakini Anko John anasema hapo sijaona nia thabiti ya hao yanayojengwa magereza, bali anaona hapo ni hizo bilioni 8. Lakini Kriki anasema yaani barabara mbovu, shule chache, hakuna vitendea kazi, umeme wa kusuasua. Lakini Ibrahim anasema yaani wanaotaka kuwa kwenye taasisi wapo nje na waliokuwa huko ndani ndio walitakiwa kuwa nje. Hii nchi kuna kuja kupata maendeleo tutachelewa sana, vizazi na vizazi. Lakini Christian Mvunga anasema big brain critical thinker, ila wenyewe wanawaza kuteka, kuua. Mawazo yenye tija na ustawi kwa jamii wanaonaga kama sumu kwao. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wanazidi kutoa katika chapisho la Martin Maranja Masese. Nasoma comment mbili za mwisho. Wa kwanza anaitwa Zizi, huyu kuna mwingine anaitwa Zizi anasema da, mwanangu nipo na washikaji zangu hapa, tumesoma hili andiko mpaka tumesimuka, da wenzetu hawaoni haya mambo aise. Lakini Msamaria anasema kuongeza kwa uhalifu ni kuwa na wafungwa wengi, sio sifa mzuri na sio jambo la kujigamba. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Martin Maranja Masese. Jina langu ndio KTV.